Shangwe na vigelegele kwa ajili ya Yesu wetu.
Haleluya! Tupokee sasa Yesu aje azunguke kwetu.
Kumtambulisha mtu. Kazi ni utambulisho. Bwana asifiwe sana. Yaani kazi ni utambulisho. Bwana asifiwe. Yaani kazi ni utambulisho. Amina. Kazi ni utambulisho. Kazi ni utambulisho. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kumtambua mtu kama hujaona kile anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka mtoto anasoro naitwa mchungaji ni kwa sababu ya kazi ninayoifanya. Amina jamani. Hatuwezi kumtambua katibu pale mpaka tukambadilisha jina baada ya kutoka kwenye Emmanuel, umaarufu wake umekuwa katibu. Amina jamani. Kwamba hakuna mahali ambapo anaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo kazi ni utambulisho unaoweza kumtambulisha mtu kwenye eneo lake, kwamba huyu ni mtu fulani. Amina jamani. Na mimi nataka kuzungumzia habari ya kazi. Kile unachokifanya ndo kinachokutambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Tuko sawa sawa. Ili tumtambue mtu huyu ameokoka, pia tunaangalia kazi zake anazozifanya. Amina jamani. Ili tumtambue huyu kahaba, pia ana kazi yake anayoifanya inayomtambulisha kwamba huyu ni kahaba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo mimi nataka kuzungumza habari ya kazi ni utambulisho. Amen. Yaani wewe unatambulika kulingana na kazi yako unayoifanya. Amina jamani. Muonekano wako unao una. Amen. Kuna mtu amenielewa? Tuko sawa sawa? Lakini mimi nataka nizungumzie habari za mtu mmoja anaitwa Yesu. Amina. Maana ninapozungumza habari za Yesu, ninazungumza habari za mtu huyu, yeye alipewa jina akaitwa Yesu. Amina jamani. Kwa hiyo watu wengi wakati amezaliwa na anaendelea kukua, watu walimtambua kama anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina jamani. Halo. Tuko sawa sawa? Walimtambua kama nani? Kama Yesu. Kama wengi leo wanavyomtambua kama huyu mtu ni nani? Yesu. Lakini utaona huko mbele. Na mimi nataka nizungumze tu kwamba kazi ni utambulisho kwamba huyu mtu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pale katibu alipewa jina akapewa Emmanuel au wengine wanamuita Lole. Lakini kumbe Lole ni zaidi ya lile jina la Lole. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Maana Mungu kuna kitu ndani yake amekiweka ambacho kitamtambulisha kwamba mtu huyu ni nani. Kule kazini anaitwa muhasibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo mimi nataka tumtambulishe mtu, nimtambulishe kwako mtu mmoja anaitwa Yesu. Na huyu Yesu nitamtambulisha kwa mtindo huu. Wewe kaa tu unisikilize. Amen. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14. Sura ambayo watu wanapenda sana kuisoma. Sura ya 14, na mimi nitasoma mistari mingi kidogo. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11, na nitasoma mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi ninyi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, Mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno nimewaambia mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu, lakini la hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesoma Biblia kwenye kitabu cha Yohana. Yesu anaanza na maneno ya kuondoa hofu juu ya wanafunzi wake. Amina. Anaanza na neno la faraja. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana ninaenda kuandalia nini? Makao. Na nikienda nitarudi tena ili nije niwachukue, ili nilipo mimi na nyinyi mpate kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko sawa sawa? Halo. Halo. Nataka nizungumze habari za huyu Yesu. Kwanza, kitu cha kwanza alichoonyesha Yesu kwa wanafunzi ni ile hali ya kuwatia moyo ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Ya wakati mwingine wasiwe na mashaka, wasiwe na wasiwasi kwamba wapo kwenye mikono salama. Amina jamani. Amina jamani. Yaani anawaondolea hofu, anasema msiwe na fadhaa ya aina yoyote juu yangu mimi. Lakini anawaonyesha kitu fulani ambacho yeye anaenda kukifanya, ama ni mfanyaji kazi ambazo anazifanya, anajaribu kuwaonyesha ya kwamba mimi kazi zangu ninazozifanya ni hizi. Kitu cha kwanza anasema ninaenda kuandalia nini? Makao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kawaida walimchukulia ni mtu ambaye ni sawa sawa tu na wengine, lakini Yesu anafika hatua anaamua kujitambulisha kwao. Halo. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, umesogea tu kule. Yes. Maana hiyo taa yako inaniumiza. Huo ni ukweli. Sogea tu kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuko sawa sawa? Anafika hatua anajitambulisha. Anasema ya kwamba mimi ni njia, kweli na uzima. Yesu ni nini? Ni njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Miongoni mwa utambulisho ambao anaanza kujitambulisha, anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Sio njia tu, maana hiyo njia ni ya ukweli, lakini sio ukweli tu, na kuna uzima kwenye hiyo njia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana ziko njia nyingine sio za kweli, ziko njia nyingine hazina uzima, ziko njia nyingine zina uharibifu, ziko njia nyingine sio sahihi. Lakini Yesu anajitambulisha, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna njia ukipita unaweza kukutana na majambazi. Unajua kuna njia ukipita unaweza ukakutana na wakabaji. Unajua kuna njia ukipita unaweza ukakutana na loba ya mbao. Maana kuna chochoro nyingine sio sahihi. Ukizipitia hizo chochoro kuna watu waharibifu wametega hapo. Unaweza ukakutana na loba ya mbao alafu ukajikuta unaharibikiwa. Lakini Yesu anajitambulisha, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Haleluya. Maana kwake kuna uzima.
Ukipita kwenye hiyo njia utapata uzima. Ukipita kwenye hiyo njia utaishi maisha ya amani. Ukipita kwenye hiyo njia hautaishi maisha ya wasiwasi. Ukipita kwenye hiyo njia hautaishi maisha ya kuhofuhofu. Wengine wajapolala wanapokosa usingizi, wewe unalala usingizi fofofo, maana uko kwenye njia salama. Umesimama mahali ambapo hakuna uharibifu wowote. Ziko njia nyingine zimejaa uharibifu, ziko njia nyingine hazifai kuzipitia, lakini wanadamu wanazipita. Ninataka kumtambulisha Yesu ya kwamba yeye ni njia, maana alikuja ili atuonyeshe njia sahihi. Anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kumpata Baba pasipo njia ya mimi. Njia nyingine zote zimefungwa. Yaani Yesu alipojitambulisha ya kwamba mimi ni njia, kweli na uzima, njia zote zikafungwa. Sijui kuna mtu ananielewa. Haleluya. Kafunga njia zote, zikapigwa kufuli pa. Sehemu nyingine anasema mimi ni mlango. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasema mimi ni milango yote ikafanya nini? Ikafungwa. Hakuna mlango mwingine sahihi ambao wanadamu wangepaswa kuupita isipokuwa lazima wapite mlango ambao ni Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Haleluya. Maana huo mlango, ukipita kwenye huo mlango utafika mahali salama. Maana kuna milango mingine ukiipitia hautafika salama. Kuna milango mingine ukiipitia utakutana na uharibifu, lakini ukifata mlango ambao ni Yesu Kristo, ukaingia kupitia mlango huo, nataka nikwambie utafika salama ukiwa umebeba faraja, ukiwa umebeba amani, ukiwa umebeba utulivu wa moyo. Maana kuna milango mingine ukiingia hakutakuwa na utulivu wa moyo, utakuwa na milipuko milipuko, kutakuwa na shida shida mbalimbali, kutakuwa na mateso mateso. Lakini mlango ambao ni Yesu, ukiingia kupitia mlango huo unaingia mahali salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko sawa sawa? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananifahamu? Ukisoma mstari wa 4 mpaka ule wa 7, anajitambulisha kwamba yeye ni njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya, yani hakuna Mungu pasipo Yesu.
Amen.
Tuko sawa sawa?
Amen.
Hakuna Mungu pasipo nani? Yesu. Hata kama zingelikuwepo dini, hata kama watu wataabudu, wataingia na kutoka, lakini hakuna Mungu pasipo Yesu. Ndicho kitu ambacho alikisema, sio mimi, Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananifahamu? Eh? Lakini kazi zake zinamtambulisha kuwa si mtu wa kawaida. Kazi zake zinamtambulisha huyu Yesu kwamba sio mtu wa kawaida, kwamba wale walimtambua ya kwamba ni mwana wa Mariamu, walimtambua ya kwamba ni mwana wa Yusufu, na ndiyo maana mahali pengine wanasema huyu siye mwana wa Yusufu yule seremala. Yaani walipomtazama walimtambua kwamba ni mwana wa Yusufu, wakamchukulia kuwa ni mtu wa kawaida kawaida, wakamchukulia kuwa ni mtu sawasawa na manabii waliotokea huko nyuma. Na ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, hivi watu wananisemaje huku nje? Wanasemaje ya kwamba mimi ni nani? Wengine wakamwambia, wengine wanasema ni Elia, wengine ni manabii, miongoni mwa manabii wa kale ametokea. Akawarudia wanafunzi akawauliza, na nyinyi je, mwasema ya kuwa mimi ni nani? Wanafunzi wakawa wamenyamaza kimya, hapakuwa na majibu. Lakini mtu mmoja anaitwa Petro akapata mafunuo, akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alafu Yesu anamwambia Petro, ni bora wewe Petro ambaye mwili na damu havikukufunulia haya, lakini Roho amekufunulia ya kwamba hivyo ndivyo nilivyo. Sikiliza nikueleze, wanadamu wengi hawaelewi ya kwamba huyu Yesu tunapomtangaza, wengine wapo makanisani, yamkini upo hapa kanisani, lakini hauelewi ya kwamba Yesu ni nani. Unamchukulia ni nabii wa kawaida, unamchukulia ni mtume wa kawaida, unamchukulia ni miongoni mwa manabii wa kawaida ama miongoni mwa wafalme. Na mimi sijakataa, ninakubali ya kwamba Yesu ni mtume, ninakubaliana na wewe, maana ndivyo alivyo. Ukimchukulia Yesu ni nabii, ninakubaliana na wewe, maana ndivyo alivyo. Ukimchukulia Yesu ni mwalimu, ninakubaliana na wewe, maana ndivyo alivyo. Lakini Yesu ni zaidi ya mtume, ni zaidi ya nabii, ni zaidi ya mwalimu. Yesu anafika hatua anajitambulisha, maana hawakumtambua. Yuko na wanafunzi na hawamtambui. Halo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yuko na wanafunzi na hawamtambui. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma mstari wa 9, naipenda injili ya Yesu. Amen. Amen. Mstari ule tuanze tu mstari wa 7. Biblia inasema kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mmemuona. Tena tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue? Filipo, aliyeniona mimi amemuona Baba. Wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Haleluya. Yaani wako naye na Yesu anagundua ya kwamba kumbe hawa jamaa hawanitambui. Inawezekana yuko mmoja, mtu mmoja mahali hapa yupo kanisani, lakini hatambui huyo aliyemleta kanisani ni nani, amekuja mahali hapa kwa kitu gani, amekuja mahali hapa kukutana na nani, haelewi. Anaona ni kawaida tu, naingia kanisani na ninatoka, ninaenda pale ninaona mchungaji anahubiri, akimaliza kuhubiri anaomba, lakini haelewi aliyemfuata hapa ni nani. Na ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi wa Yesu. Wanafika hatua wako pamoja naye, wanakula naye, wanaishi naye, wanaongea naye, anawaelekeza, anawafahamisha, anawafundisha, lakini wanafuata msafara, hawajui wamefuatana na nani. Siku moja akaamua kuangalia ya kwamba je, hawa watu wananitambua? Hawakumtambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie kanisa. Haleluya. Nikakutana na mama mmoja, ni Mkristo, yuko mahali, tukaenda kumwombea mtu. Nakumbuka tukaenda kumwombea mtu. Tulipoenda kumwombea ikaanza injili. Injili ilipoanza, yule mama tena tunaabudu naye wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwani Mungu si yule yule wanayemuomba wao na tunayemuomba sisi? Nikamtizama. Kasema, he, kumbe tuna Wakristo wa design hii. Hivi unafikiri mtu huyo akitokea mchumba wa kule, tutabaki naye? Anaenda na maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akafika hatua akaangalia, akasema hao wanafunzi ni kweli nimekaa nao kwa muda mrefu, nimefanya mambo mbalimbali, lakini bado hawaelewi ya kwamba aliyepo katikati yao ni mtu wa aina gani, ni mtu wa design gani. Biblia inaniambia akaamua mwanaume kujitambulisha. Alipoamua mwanaume kujitambulisha, anasema oh, Filipo mwanangu, nimekuwa pamoja na wewe siku hizi zote. Filipo, bado haujanitambua, bado haujanielewa. Anamwambia aliyeniona mimi Filipo amemuona Baba. Maana anamaanisha aliyemuona Yesu amemuona Mungu aliye hai. Aliyekutana na Yesu amekutana na Mungu aliye hai. Aliyekaa na Yesu amekaa na Mungu aliye hai, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Yesu anatambulisha ya kwamba mimi ndiye, lakini nataka nizungumze kwa habari ya kazi. Anatambulisha ya kwamba aliyeniona mimi amekutana na Mungu aliye hai. Anawaambia kama hamusadiki ya kwamba mimi ndiye, ya kwamba mimi ni yeye yule jana, leo na hata milele, ya kwamba mimi ndiye niliyeziumba mbingu na nchi, ya kwamba mimi ndiye niliyeipa mipaka bahari, ya kwamba mimi ndiye niliyemfinyanga mwanadamu. Kama wewe haunielewi leo, nataka unielewe. Akatambulisha kazi, anasema kama haunielewi, kama haunisadiki, sadiki kwa habari ya hizi kazi, sadiki kwa habari ya kazi zenyewe, kazi mnazoziona Sikiliza nikueleze, utambulisho wa mtu ni ile kazi anayoifanya. Tunamtambua Yesu kitofauti kabisa, ni kwa sababu ya kazi, ni kwa sababu ya mamlaka, ni kwa sababu ya nguvu, ni kwa sababu ya uwezo, ni kwa sababu ya miujiza. Hapo ndipo tunapomtambua Yesu ya kwamba si mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Alizaliwa kikawaida, lakini alizaliwa kimiujiza. Oh, haleluya! Bwana asifiwe. Maana mwanaume kuzaliwa kwake ni muujiza, kuzaliwa kwake ni muujiza, mimba yake ni muujiza, alivyozaliwa ni muujiza, akatembea kama muujiza, akifanya miujiza, akifanya mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Maana ninaposoma Biblia ninaona jinsi ambavyo viwete walitembea, mabubu walisema, vipofu waliona, marehemu wakiwa kaburini walitoka wakiwa wazima. Ninakumbuka habari za mtu mmoja anaitwa Lazaro. Biblia inasema Lazaro akafa akazikwa. Siku ya kwanza watu wanaendelea na kuomboleza, siku ya pili watu wanaomboleza, siku ya tatu watu wanaomboleza, siku ya nne mwanaume wa wanaume akasema, nataka nikajitambulishe, nataka nikajidhihirishe ya kwamba mimi si mtu wa kawaida. Biblia inasema akaenda kwenye mji wa kina Lazaro, akakutana na Martha na Mariamu. Biblia inasema wakamwambia, Bwana mkubwa, kama ungelikuwepo Lazaro asingalikufa. Yesu akawaambia, Lazaro hajafa, amelala tu. Nisikilize mama yangu, wakati mwingine kuna maeneo watu wakikutazama wanakukatia tamaa, wengine wanafika hatua wakijiangalia wanasema hatuwezi kuinuka tena. Nataka nikueleze, yupo anayeweza kukuinua mahali ulipo, yupo anayeweza kukutokelezea. Biblia inaniambia Yesu akafika kule kwa kina Mariamu. Biblia inasema Mariamu na Martha wakaenda kumlaki. Wayahudi walikuweko pale, aina mbalimbali za watu, makuhani walikuweko pale, wafalme walikuweko pale. Biblia inaniambia Yesu akaingia katika ule mji. Alipoingia katika ule mji, Biblia inaniambia akawaambia, mmemweka wapi Lazaro? Halo, inazungumza habari za mwanaume, mwanaume wa wanaume. Huyo akisimama kila kitu kinakaa kitako. Huyo akisimama majeshi yanakaa kitako. Huyo akisimama shetani ana saluti, maana ni mwanaume zaidi ya wanaume wote, ni mfalme zaidi ya falme zote. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inaniambia Mariamu akamwambia, mzee, ungalikuwepo, tunajua una upako kama upako wa manabii, maana ungetamka huyu mtu angekuwa hai. Sikiliza nikueleze, Yesu akamwambia Lazaro hajakufa, Lazaro amelala. Kwa nini alisema hivyo? Maana anaelewa, ana uwezo wa kurejesha uhai mahali ambapo hapana uhai, ana uwezo wa kurejesha uzima mahali ambapo hapana uzima, ana uwezo wa kurejesha afya mahali ambapo hapana afya. Ninatangaza Yesu. Inawezekana upo mtu mahali hapa, afya yako ina mgogoro. Ninamtangaza aliyebeba afya yako anaweza akarejesha hiyo afya. Ninasema na mtu ambaye mwili wake anahisi hauna uzima, ninahubiri za mtu ambaye amebeba uzima, amebeba uzima. Haleluya. Ah, ninampenda Yesu. Alirejesha uhai nikiwa nimekufa. Bwana asifiwe. Aisee, huyu Yesu we acha tu.
Tunawachukua. Mimi leo naumwa, we acha. Tumbo linaniuma hapa.
Huyu Yesu we acha tu. Halo, Bwana asifiwe.
Ingekuwa siumwi simu ingekuwepo pale.
Martha akiwa hana tumaini la ndugu yake Lazaro, jamii haina tumaini tena, wameanua na matanga siku ya tatu, wamebaki tu ndugu ndugu wa karibu karibu, wengine wameshaondoka. Halo, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Biblia inaniambia akawaambia, mmemweka wapi Lazaro? Martha.
Sikiliza mzee, leo ni siku ya nne mzee, Lazaro ananuka bwana, haiwezekani tena. Anasema nipelekeni kwenye kaburi, maana Lazaro amelala tu, Lazaro hajafa. Mariamu, Martha, Lazaro hajafa, nipo hapa mrejesha uhai. Yesu anamwambia Martha, hujui kwamba Lazaro atafufuka? Anamwambia Bwana, ninaamini ya kwamba Lazaro atafufuka wakati ule wa siku za mwisho, maana ndivyo ilivyo, sote tutafufuka. Yesu anamwambia Martha, sikiliza Martha, hujanielewa, lakini leo nitajitambulisha kwako. Nataka nimtambulishe Yesu kwenye maisha yako, kwenye imani yako, kwenye uumini wako, kwenye njia zako. Yesu ni zaidi ya mwanadamu, Yesu ni zaidi ya malaika, Yesu ni zaidi ya manabii, Yesu ni zaidi ya mitume, maana yeye ni muweza wa yote, anayaweza mambo yote, hakuna linaloshindikana kwake. Akawaambia nipelekeni kaburini. Walipompeleka kaburini, Wayahudi walikuwa wana kawaida ya kuchonga mapango. Wamemweka Lazaro kwenye pango, alafu kwenye pango limewekwa jiwe. Biblia inaniambia akawaambia liondoeni jiwe. Biblia inasema wanamwambia mzee, jamaa ananuka, tunaliondoaje jiwe? Halo? Halo? Yesu anawaambia liondoeni jiwe, leo mtanitambua ya kwamba mimi ni nani. Walipoliondoa jiwe, Yesu akalisogelea mlango wa kaburi. Biblia inasema akamwita Lazaro, Lazaro toka nje. Biblia inasema Lazaro akatoka akiwa anatembea, amefungwa sanda, amefungwa leso. Akawaambia mfungueni leso apate kuona, mfungueni sanda, mpeni na chakula. Biblia inaniambia Lazaro akatoka akiwa hai. Ninatangaza mbeba uzima, Yesu Kristo mwana wa Mungu, Yesu aliye hai. Unapita kwenye pito gani? Unapita kwenye shida gani? Inawezekana umeshajikatia tamaa, maisha umeona huyawezi tena. Ninataka nikwambie, yupo mrejesha tamaa, yupo yule ambaye mahali palipokata tamaa yeye anarudisha uzima. Ninahubiri habari za Mungu aliyebeba uzima, aliyebeba uzima. Sikiliza nikueleze, ukisoma habari za mtumishi mmoja nabii, Bwana asifiwe sana, Ezekieli, Biblia inasema siku moja akachukuliwa kwenye maono akapelekwa kwenye uwanda. Ndiye huyu Mungu ninayezungumza habari zake, yeye aliyehuisha mifupa mikavu, ndiye huyu Mungu ninayemtangaza asubuhi ya leo. Akachukuliwa kwenye maono akapelekwa uwandani, Biblia inasema, alafu akaulizwa unaona nini? Akasema ninaona mifupa mikavu imeenea kwenye uwanda. Anasema mifupa ilikuwa mikavu sana, hakukuwa na tumaini la ile mifupa kuishi tena, lakini Mungu akamwambia itabirie hiyo mifupa. Je, hiyo mifupa yaweza kuishi? Jamaa anasema kwa akili zangu mzee, nikitazama hii mifupa haiwezi kuishi, lakini Biblia inasema Mungu akamwambia tabiri juu ya hiyo mifupa, tabiri juu ya hiyo mifupa. Jamaa akasema kwako Mungu inawezekana. Akaambiwa itabirie hiyo mifupa. Ezekieli akaitabiria mifupa. Biblia inasema alipokuwa anaendelea kuitabiria mifupa, Biblia inasema mifupa ikasogeleana, kila mmoja ukamsogelea mwenzake, maana mkono ulikuwa kwake, lile fuvu la kichwa lilikuwa kwake, kiuno kilikuwa upande wake. Oh, mifupa ikaanza kusogeleana, maana mzee wa siku ameshuka kwenye ile uwanda. Biblia inaniambia baada ya hapo akaona mishipa inaumbika kwenye ile mifupa, lakini anaendelea kutazama kwenye yale maono, anasema nyama ikatokea ikaivika ile mifupa. Lakini si hivyo tu, Mungu anamwambia je, mifupa hiyo, jeshi hilo laweza kusimama? Biblia inaniambia ya jamaa akaambiwa tabiria upepo uje, tabiria pumzi ije. Sikia nikwambie, akaita upepo. Ule upepo ulipokuja, Biblia inasema pumzi ikaingia kwenye ile mimili. Biblia inasema ikasimama kama jeshi kubwa. Haleluya. Mwambie jirani yako unaweza kusimama tena. Unaweza kusimama tena.
Haijalishi kuna mahali umeanguka, lakini ninatangaza yeye aliyesimamisha mifupa anaweza kukusimamisha tena. Mchana wa leo ninamtangaza Yesu, ninatambulisha kazi za mwanaume, mwanaume wa wanaume. Biblia inasema yeye alikuja ili kuzivunja kazi za shetani, kila aina ya udhaifu, kila aina ya shida, kila aina ya matatizo. Mwanaume alidhihirishwa ili kuharibu hizo kazi. Ninatangaza Yesu aliye zaidi ya mwanadamu, aliye zaidi ya malaika, aliye zaidi ya wafalme, aliye zaidi ya manabii. Sikiliza nikwambie, yeye amekuwa zaidi ya vyote, maana ameshinda kifo na mauti. Manabii wote wamekufa, wafalme wamekufa, wahubiri wamekufa, lakini Yesu aliye hai alishinda kifo na mauti. Maana Biblia inasema walimzika siku ya kwanza, akakaa kaburini siku ya kwanza, akakaa kaburini siku ya pili, lakini siku ya tatu mwanaume aliyesema ninautoa uhai wangu kisha nitautoa tena, maana ana uwezo wa kutoa, lakini ana uwezo wa kutoa. Siku ya tatu akatwaa uhai wake, akatoka kwenye kaburi. Natangaza yu hai, nasema yu hai, nasema yu hai, nasema yu hai, ili atupatie uhai, ili aturejeshe uhai, ili aturejeshe uzima, ili aturejeshe mamlaka, ili aturejeshe ushindi. Mahali palipo dhaifu, yeye anainua upya. Mahali palipokata tamaa, yeye anainua tena. Palipopoteza tumaini, anarejesha tumaini jipya. Haiwezekani ubaki kwenye udhaifu. Halo, halo, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninatangaza mwanaume wa wanaume, ukimpata Yesu umepata Mungu aliye hai. Ukimpata Yesu umepata uzima. Ukimpata Yesu umepata baraka. Dunia haielewi, wanamtazama Yesu kibinadamu, wanamtazama Yesu kikawaida kawaida, lakini nataka nikutazamishe ya kwamba Mungu ni roho, na roho ina uwezo wa kusurvive mahali popote. Inaweza ikaingia kwenye hii mbao na hii mbao ikaongea. Ndiye Yesu ninayemtambulisha kwako ya kwamba yule Mungu ambaye ni roho aliingia ndani ya Kristo Yesu, alafu mwanaume akatembea duniani akiwa kama mwanadamu, amebeba umbo la mwanadamu. Maana Biblia inaniambia kwenye ile kitabu ya Wafilipi ile sura ya pili ya kwamba yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, lakini kuja kuwa sawa na Mungu aliona si kitu cha kushikamana nacho, alijitwaa akaacha utukufu wake, akatwaa namna ya mtumwa. Alafu